Itifaki imezingatiwa. Kwanza nirekebishe, mimi sio acting PC. Mimi namwakilisha tu kwa leo. Lakini kama Biblia imesema hivi vyeo bwana ni kuvitamani ni jambo jema. Kwa hiyo sio mbaya. Ndio unafikia huko. Labda nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha hapa St. Augustine University, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino cha Tanzania. Niwashukuru tu kwa kuchagua chuo chetu hiki kuwa sehemu ya kuendeshea kongamano lenu. Lakini ikumbuke kama ambavyo umesema, ikumbuke kwamba chuo hiki ndio sehemu, ni mmoja wapo ya mifano kuntu ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Pamoja kwamba ilikuja kwa mtindo mwingine nyakati zile wakati wa mageuzi ya kiuchumi, lakini naona ni kitu ambacho bado kinaendelea. Kitu ambacho ningependa mimi kuchangia ni kusema tu, nadhani bahati mbaya sana Mheshimiwa Arthur ndugu David Kafulila, hivi kwani sisi sijui, na mimi nadhani labda wabunge wao wanaendelea na ule waheshimiwa hata wakina nini, sikumbuki, nadhani ndio maana hiyo. Ndio maana tunashawishika kusema hivyo. Mara nyingi tukiongelea miradi ya sekta hii ambayo inaongelea ushirikiano kati ya sekta ya binafsi na umma, huwa tunafikiria miradi mikubwa mikubwa mikubwa, sekta za nishati, mawasiliano, na hata sera zimejengwa katika mtindo huo. Tunakosa kitu kimoja ambacho mimi nadhani tunakisahau. Jamii, hatuihusishi jamii. Nafikiri tukihusisha jamii tungepata matokeo makubwa sana. Kwa uongeaji huu hapa, nadhani hapa angekuwa huko wawekezaji tu, lakini tulioko hapa ni wale ambao hatufungua na funga semi. Kwangu mimi naona kama hatuhusiki. Lakini basi mwamba ngoma hana budi kuvutia kwake. Kwa mimi nawakilisha chuo hapa na kutumia mfano huo wa elimu ya juu. Nadhani tuna modeli nzuri sana ambayo tunaweza kuitumia. Kwa mfano, najua kwenye sekta ya afya tuna modeli ya hospitali teule za wilaya. Tunajua serikali hapo ndio imefanya vizuri zaidi kwenye ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Kwa hata hii modeli tunaweza tukahamisha tukaenda kwenye elimu ya juu. Tunajua serikali inatoa mikopo kwa wanafunzi, lakini basi wangeviruzuku na hivyo vyuo tena kwa ajili ya gharama za uendeshaji kiasi fulani na mishahara na nini, wala ingesaidia kuchechemua, kwa sababu kwa kufanya hivyo tumeambiwa faida ya sekta binafsi ni kwamba kuna ubunifu, kuna umakini na uwajibikaji. Mimi nadhani tungefanya hivyo, tungeona ufanisi na uwajibikaji na hata thamani ya fedha. Labda ambacho mimi kwangu siku zote nilikuwa nikifikiria, nadhani tukishirikisha sekta binafsi hata kwa namna ya kuongea. Unajua hapa tunavyoongea sasa hizi hapa, hata mtu anayejua tu anajua wanaongea kuhusu wawekezaji wakubwa wakubwa. Kwa hiyo wengine hapa watakuja tu wataenda, hawajapata ladha yote. Nikifikiria yule mtu aliyeanzisha ile modeli ya choo za kulipia, nadhani kwa kama sikosei niliambiwa ni mahali fulani, mhandisi fulani Tanzania hapa. Na ile modeli imesambaa. Zamani tulikuwa tukienda Ulaya hatuioni, lakini sisi tukienda Ulaya ipo bana, una choo ya kulipia. Sasa ile ndio mfano wa